Zao zikajaa samaki kiasi kwamba zilikuwa zinakatika. Na muujiza huu unaweza ukafanyika kazini kwako, unaweza ukafanyika mahali ambapo watu huwa hawakusikilizi, unaweza ukafanyika darasani, watu wakaona umekuwa namba moja na haujaokoka. Wewe mwenyewe utasema tu mimi ni mwenye dhambi, yananibidi nimfuate huyu Yesu aliyefanya miujiza mikubwa namna hii. Ndipo unaona Petro baada ya kuvua zile samaki, Yesu hajamchapa injili, Yesu hajamwambia una dhambi sana okoka. Yesu akamwambia ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi, siwezi kukaa na mtu wa namna hii, wewe hapo. Hakumwambia jambo lingine. Kilichozungumza na Petro ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kilichozungumza na imani ya Petro mpaka akaamua kumwamini ni muujiza ambao Petro aliuona. Sasa inakuwa shida kwa watu ambao wamejenga au watumishi ambao wamejenga imani yao kwamba Yesu kumsaidia mtu ni mpaka okoke. Ni shida sana kuona watu wakimfuata Yesu katika njia inayowapasa. Shida sana. Kama umehubiriwa injili ya namna hiyo, hiyo injili ina kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kipindi cha nyuma kidogo, niliwahi kuletewa dada mmoja, na yeye hakuwa wa Kikristo. Akaja kwangu akaniambia, akaja tayari ana defense. Akaniambia mimi nataka mtoto lakini sihitaji kuokoka. Akasema mimi nataka mtoto lakini sihitaji kuokoka, mimi ni Muislamu. Nataka mtoto lakini kuokoka sitaki. Nikamwambia kwa nini umesema hivyo? Akasema nilienda kwenye kanisa fulani, silitaji hapa, nikaambiwa kama ninataka mtoto ni lazima niokoke. Nikamwambia wasamehe, kwa sababu kila mtu amepewa kwa njia ya kwake. Mimi sihitaji wewe uokoke, lakini msaada unaohitaji kwa Yesu uko. Nikamwombea, nikamwambia na kuongoza sala ya Yesu kuleta mtoto kwenye tumbo lako na sio wewe kuokoka. Akakubali. Nikaanza kumuongoza. Nikamwambia Bwana Yesu, tunatubu kwako, tunaomba tusamehe, lakini tunaomba wewe usafishe tumbo la huyu mama kwa damu yako, ulete mtoto kwenye tumbo lake. Sasa alikuwa ameshatoka mimba 16 kipindi ambacho nazungumza na yeye. Muda uliofuata, mwezi uliofuata, akanipigia simu akasema tayari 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 nina mimba. Ameshafanya hivyo. Akasema itatoka kama ile ingine, nikamwambia haitoki. Akaja nikamfundisha tena, nikamfundisha namna ya mume wake kusemea tumbo la mke wake. Akasemea mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa mtoto alipozaliwa, mume wake akasema mimi ni wa kwanza kuokoka.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akawa wa kwanza kuokoka. Akawa wa kwanza kuokoka. Mpaka leo wote wawili wameokoka. Fikiria ningewaambia ya kwamba hamwezi kupata mtoto mpaka mmeokoka. Hiyo injili haijakaa sawa. Ukienda kwenye maandiko utakuta ya mambo. Hawaamini dini ya kwao na hawaamini dini yako pia. Sasa kwa nini usimwachie Yesu akatenda miujiza kwa imani yake kubwa? Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba ndani ya imani kuna imani mbalimbali. Kuna viwango vya imani ndani ya imani mbalimbali za watu au za imani. Kuna viwango vya imani ndani ya aina mbalimbali za imani. Sasa tukienda kwenye kitabu kile cha Warumi utakutana na mistari tofauti. Nataka nikuonyeshe kabla sijaanza kuingia ndani kidogo, uone mambo haya. Kitabu kile cha Warumi, soma Warumi 12 Kitabu cha Warumi mlango wa 12, nataka uone mstari ule wa 3. Tuanzie pale. Maandiko yanasema, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali, unaona lile neno, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Amesema kiasi cha imani.
Kiasi cha imani.
Kiasi cha imani.
Kiasi cha imani.
Kiasi maana yake kiwango. Kwa hiyo imani ina kiwango. Ndio maana kiasi maana yake kwa kadri, maana yake inapimika. Imani inaweza ikapimwa na ikajulikana kiasi chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kama imani ina kiasi, ni lazima ujue kwamba inapimika, na kama inaweza ikapimika, inaweza ikawa ndogo au ikawa kubwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 6 kwenye sura hiyo hiyo. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, utoe unabii kwa kadri ya imani. Kadri maana yake kiwango. Kwa kadri ya imani. Kiasi maana yake ni kiwango cha imani, kipimo cha imani. Kwa kadri ya imani, yani ni utendaji wa kile ambacho Mungu anataka tufanye kwa kiwango tulicho nacho. Ndio maana huwezi kufanya muujiza mkubwa zaidi ya kiwango cha imani ulionayo, na hauwezi kupokea kiwango kikubwa cha muujiza zaidi ya kiwango cha imani ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukigundua ya kwamba hauna imani kiwango kinachotakiwa, kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya yakapokea muujiza mkubwa kuliko kiwango cha imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema niko shule. Ili kwa lugha rahisi kwamba unapoona imani ni kiwango kinachopimika, imani au ni kiungo kinachopimika. Kwa hiyo Mungu si kwamba hana nguvu za kufanya miujiza mikubwa, anazo. Lakini kinachozuia miujiza mikubwa isitendeke ni kiwango cha imani au kipimo cha imani yako ndicho kinachozuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, watu wengine wakiwa na milioni 100 wanaona wana pesa nyingi sana, wanafikiri kwamba wana fedha nyingi sana, lakini kuna watu wengine milioni 100 kwao ni kama 10,000, wala haziwasumbui. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kipimo cha imani walichonacho ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani ni kiungo kinachopima kiwango cha kupokea unachotaka kupokea kutokana na kiwango cha imani yako unayopokea. Ngoja nikupe mfano huu. Wangapi huwa nyumbani kwao wana bomba za maji? Okay. Ile bomba ya maji iliyoko nyumbani kwako, kaangalie pale mahali ilipoungwa. Wanasema labda hiyo bomba ni 3, labda tuchukulie mfano ni 3 quarter ya hiyo bomba ya maji. Ile kiwango cha ile bomba Kinajulikana kwamba kwa lisali moja kikiwa kinapitisha maji kitamwaga maji lita cubic, yani uwezo wa kumwaga maji nyumbani kwako labda ndoo 20, wanajua. Kwa hiyo ukiamua kwenda na kiwango kikubwa cha bomba watakataa, kwa sababu wanajua wewe utachukua maji kiwango kikubwa kuliko watu wengine. Kwa hiyo kama wanadamu wanajua hilo, kwa nini hawaliweki kwenye imani kwamba ni kipimo cha kupima kile ambacho wanachotaka kupokea? Kwa hiyo huwezi ukawa na kiwango kikubwa cha maji nyumbani mwako wakati kichukulia maji, kipimo cha kukupa maji kinasema kwa dakika moja upate ndoo moja. Ukitaka kupata zaidi, ongeza kiwango, kipimo cha kuchukua yale maji. Taa zinawaka vizuri, kaangalie kiwango cha waya ulichoweka kina uwezo wa kuchukua umeme kiasi gani kuja kwenye nyumba yako. Angalia waya zilizoleta umeme kutoka kwenye mkondo halisi kuja kwenye nyumba yako. Kama ni nyembamba sana, uwezo wake wa kubeba kiwango cha umeme ni mdogo, na kwa hiyo umeme utakaofika nyumbani kwako ni kidogo. Na ndio maana nyumba nyingi zimeungua, kwa sababu anaenda anatafuta kishoka huko barabarani. Unajua kishoka? Kishoka hajui kiwango cha waya ya kubeba umeme inastahili kuwekwa waya gani. Anaenda kwa mazoea, alimradi akiona taa inawaka anajua yuko sawa.